Msingi wa swali langu ilikuwa ni vijana wanakielewa vizuri Chama cha Mapinduzi, ukasema ndio.
Ndio.
Swali lilokuja kuibuliwa hapo ni kwamba kama ndivyo, kwa nini kwenye maandamano yale asilimia kubwa walishuhudiwa vijana?
Huwezi kuthibitisha kwamba vijana wa nchi wote ni wana CCM.
Asante.
Si vijana wote kwenye nchi ni wana CCM. Na kama ambavyo ilivyo, si vijana wote kwenye nchi ni wana Chadema au TLP. Na tunao vijana wengi hata hawajui maana ya siasa ni nini. Lakini wizara ya vijana kwa sababu ni serikali yake itadili na vijana wa CCM, vijana wa Chadema, vijana wa ACT Wazalendo, vijana wa TLP na vijana wengine wote ambao hawana vyama ili kuweka mustakabali wa taifa letu.
Kwa hiyo kuna uwezekano vijana waliojitokeza wale hawakuwa na
Matamko ya viongozi wakubwa wa kitaifa wameshayasema mengi tu na maelezo ni mengi sana juu ya vijana waliohusika kwenye vurugu zile zilizojitokeza, kwa sababu yale yalikuwa sio maandamano. Ndio maana nimekuuliza maandamano yalianzia wapi na yalikuwa yanaishia wapi? Kama ni maandamano ya amani, tungetarajia kuona maandamano ya amani yanasema tunaanzia Makambako tunaishia Njombe mjini na ajenda zetu ni 1, 2, 3. Kwa Dar es Salaam tunaanzia Gongo la Mboto tunaishia Kigamboni na ajenda zetu ni 1, 2, 3, na tunatamani nani asikilize ajenda zetu.
Tuangalie kidogo tu kabla tujaenda sehemu ya nne ya mazungumzo yetu. Moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakipigiwa kelele sana tangu naweza nikasema Rais Samia amekuwa madarakani, tangu akiwa makamu mpaka sasa akawa rais kamili, ni pamoja na vitendo vya utekaji. Njombe mathalan pia tulivisikia vitendo hivyo na serikali iliibuka ikatoa maelezo, jeshi la polisi pia likatoa maelezo. Mathalani tukio la kutekwa kwa katibu wa Chadema kule jimbo la Lupembe kule. Vitendo kama hivi vinapotokea, chama huwa mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba pengine serikali inachukua hatua kwa haraka ili hali ya kisiasa kwa upande wenu kama chama cha siasa iweze kuendelea kushika hatamu katika mkoa wa Njombe?
Kwanza ifahamike kwamba vitendo hivi vina scenarios nyingi.
Naam.
Vina mitazamo mingi. Na nafikiri wakati wote vyombo vya usalama huwa vinatoa ufafanuzi.
Sahihi.
Na sisi kama chama tunaamini tumeipa serikali majukumu ya kufanya. Jambo mojawapo ni kwa mfano jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao.
Watu na mali zao.
Mimi niseme tu itoshe zile kauli za viongozi wetu wa kitaifa na viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama ndio ziwe ni mwelekeo wa kitaifa.
Okay.
Na inapotokea kwa mfano eneo la Njombe, inapotokea kuna changamoto mtindo huo, basi vyombo vya ulinzi na usalama vipewe taarifa kwa wakati ili kuweza kusaidia kutokea hayo mambo.
Sawa. Nitakualika baada ya majibu ya tume ya Mheshimiwa Rais ili tujadili eneo hilo kwa kina, kuangalia namna gani ambavyo chama kinashiriki kuhamasisha pengine kuchukuliwa hatua kwa haraka ili chama kama chama kiweze kuendelea kubaki salama kisiasa. Tunakwenda sehemu ya nne ya mazungumzo yetu. Hii ni Kikaoni. Mimi naitwa Dickson, tuko hapa na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, Josiah Luoga. Tuangalie eneo la uwajibikaji. Uchaguzi umefanyika na kuna viongozi ambao Chama cha Mapinduzi mmetoa nafasi na wakagombea wakapata nafasi ya kushinda. Natamani kufahamu chama mmejipangaje kuwajibisha madiwani pamoja na wabunge wale ambao watashindwa kutekeleza yale ambayo kama chama mliwasaidia kunadi kwa wananchi kwamba mtayatekeleza?
Kama chama mkoa wa Njombe, kwanza tumeshaita madiwani wote na wabunge wote, tumeshakaa nao kuwapa nini Chama cha Mapinduzi tungetamani, kwa sababu haipendezi tunakwenda kwenye kata X tunawaahidi wananchi tunaye huyu, tumchague huyu kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa diwani au mbunge wa jimbo hili au diwani wa kata hii, halafu asitekeleze yale ambayo sisi tumeahidi. Kwa sababu tunaamini baada ya miaka 5 sisi chama cha siasa kama vile vyama vingine tutarudi tena kwenye hilo jimbo.
Okay.
Na mpaka sasa tunapozungumza, kuanzia jana madiwani wetu wa mkoa wa Njombe kata zote 107 na madiwani wa viti maalum wote tulionao kwenye mkoa wetu wa Njombe zaidi ya 48 wako eneo la Makambako kupata mafunzo maalum, semina elekezi ya namna wanavyotakiwa kufanya kazi kwa wananchi.
Okay.
Kwa zaidi ya siku 2.
Kwenye kikao kimojawapo, pengine kabla hujaendelea, na mkuu wa mkoa wa Njombe aliibuka diwani mmoja akasema tumeambiwa tunadhibitiwa tusi Tusiwe watu wa kuhoji sana huko halmashauri kwa sababu hatutaletewa maendeleo. Ilitoa picha gani hii?
Ndio maana serikali imeandaa utaratibu wa kuwafundisha. Kwa sababu unapokuwa mwananchi wa kawaida na unapokuwa kiongozi ni lazima ujitofautishe.
Mambo ni tofauti, sahihi.
Na unapozungumza kama kiongozi unajua hiyo ni kauli ya kiongozi.
Yeah.
Unapozungumza kama mwananchi ni kauli ya mwananchi ambaye kwa kweli hajawa sio answerable kwa jambo lolote.
Sahihi. Yeah.
Kwa hiyo serikali ya mkoa wa Njombe tunafanya kusaidia na Chama cha Mapinduzi mafunzo rasmi elekezi kwa madiwani wote tulionao kwenye mkoa wetu wa Njombe.
Okay.
Baada ya hapo kila mmoja aende akafanye kazi tuliyoahidi kwenye ilani na aliyoahidi yeye kama mgombea kwenye kata yake na kwenye jimbo lake.
Aliyopewa. Sawa sawa. Muda wetu.
Miaka 5 ijayo, na ikiwezekana si kabla hata miaka 5, tukiona diwani anaenda visivyo, Chama cha Mapinduzi utaratibu uko wazi.
Okay. Utaratibu huo ukoje?
Uko tunamuondoa. Kama tunampata diwani ambaye haendi sawasawa na mahitaji ya Chama cha Mapinduzi na mahitaji ya wananchi, anaondolewa.
Hivyo katika historia kumewahi kutokea chama kikafanya hivyo?
Njombe hatujawahi fanya, lakini yapo maeneo watu wameshindwa kufanya kazi zao, wanaondolewa.
Okay. Okay.
Na sisi sasa tunawaelekeza madiwani waende wakafanye kazi ya kuwa wawakilishi kwa wananchi kwa kadri inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa. Nakushukuru sana. Ni miongoni mwa swali ambayo nataka kuuliza kwamba mara ngapi sisi mkoa wa Njombe imekuwa ikichukua hatua dhidi ya viongozi wake ambao wameshindwa kuwatumikia wananchi.
Na tuna hatua nyingi, tunafanya nao vikao, tunazungumza nao, tunawaelekeza.
Okay. Hivi kuna wakati huwa mnawapa pia maonyo na vitu kama hivyo?
Umekosea. Ndio.
Okay.
Simple like that.
Huwa yanakuwa na msaada wowote?
Ndio. Kabisa. Kwa sababu unaweza kafika mahala diwani hafanyi kazi kwenye kata yake.
Okay.
Tunamuita na shida gani?
Sawa sawa.
Unaweza kusema anaumwa au ameamua tu kuacha kata na wananchi wanataabika, hawana mwakilishi.
Yeah.
Na sisi chama tulioingia mkataba na wananchi, na wananchi watakuja kwenye chama kushtaki.
Sawa.
Mikoa yote 32 nchini Tanzania tuna ofisi za Chama cha Mapinduzi.
Kuna swali moja la kisushi la uchonganishi nitakuuliza mwishoni.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni chama cha kisiasa ambacho ni taasisi imejipanga.
Okay. Na imejipanga vilivyo.
Ndio maana sisi tunajiandaa na uchaguzi mwingine miaka mingi kabla, na ndio maana unakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi mkuu tuna vikao vya kalenda, ndani ya kalenda tuna vikao vya kikalenda kabisa mpaka kufikia uchaguzi mkuu.
Watu wanasema kama ni kweli hayo maandalizi, mwenezi kidogo tu, watu wanasema kama kweli maandalizi hayo mnayafanya kwa muda mrefu hivyo, mbona kumekuwa kukishuhudiwa mushkeli za hapa na pale, kukamatwa kwa kura feki wakati mwingine?
Sisi hatukwendi
Hii imekuwa ikitoa tafsiri gani kama kweli mmekuwa mkijipanga kwa muda mrefu hivyo?
Ni kuulize swali, kuna chama gani kingine kinajipanga kama Chama cha Mapinduzi? Mathalan wewe niambie, kwa mkoa wa Njombe kuna jimbo gani la uchaguzi kwenye mkoa wa Njombe liliandaa mgombea wa ubunge wa jimbo hilo kwa utaratibu wa vikao ndani ya chama mpaka kumfikia mgombea? Jimbo gani? Hakuna.
Okay.
Hizo ni propaganda tu za watu ambao wameshindwa kupata hoja za msingi kuelekea, kupata ushindi.
Kwa hiyo hakuna kura feki ambazo zimekuwa zikikamatwa?
Chama chetu sisi, mimi sio tume wenye kutoa kwamba kuna kura feki, ni tume ya uchaguzi. Sasa una uhakika gani aliyeshikwa nazo kura kama tume wameeleza kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi? Na kwa nini tupeleke lawama kwa Chama cha Mapinduzi na wakati washiriki wa uchaguzi ni vyama vingi?
Okay. Ni vyama vingi.
Kwa nini useme ni Chama cha Mapinduzi?
Ni swali ambalo pia nimekuwa nikitamani kukuuliza kwamba kwa nini, mbona mnalalamikiwa nyinyi tu?
Tunalalamikiwa kwa sababu ya giants. Sisi ni wakubwa brother. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa Afrika na duniani. Na Afrika sasa tunaongoza.
Okay.
Ni chama kikubwa, we are giants. Na ukiwa giant ujue kwamba ni lazima utalaumiwa kwa kila jambo, au sio?
Sawa, sawa. CCM iko tayari leo kushindana kwa haki ili ikiwa vyama vya upinzani vitapewa uwanja sawa sawa?
Sisi tuko tayari wakati wote, na naamini wakati wote uwanja umekuwa sawa sawa, na ndio maana tumepata wabunge na madiwani wa chama ya vyama vya upinzani.
Unaamini uwanja wa ushindani ndani ya siasa ya Tanzania uko sawa?
Uwanja uko sawa, uko level, kwa sababu pale bungeni tunao wabunge waliojipanga kwenye majimbo yao kama kina Ado wameshinda, na leo ni mwenyekiti wa kamati ya laki, amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya nini ya laki, ni mbunge kutoka ACT Wazalendo.
Okay. Sawa. Ya laki. Sawa.
Hasa ungetamani usawa upi?